To my channel. And also press this bell icon.
La mbele, kwa sababu afadhali ya hawa wanaoanza kuliko wale wawili ambao wapo na nafasi zao katika eneo la mtu yule mmoja wa mwisho ambaye Simba kwenye system ya kucheza labda ya 4-2-3-1 amekuwa akimtegemea kama mshambuliaji wa mwisho. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ubora, ukatili katika eneo la mwisho ndio kitu ambacho kimekuwa kinakosekana kwa hawa wachezaji, kwa sababu mpaka sasa hivi Saido amepata nafasi ameshindwa kutumia, Kibu amepata nafasi ameshindwa kutumia tena. Afadhali leo ni bora zaidi kuliko ya mechi iliyopita, kwa sababu Simba angalau wanakuwa na mtu zaidi ya mmoja kwenye box, lakini hata nafasi zilizotengenezwa leo kipindi cha kwanza tu zishafika ama mashuti yashafika 7, on target ishafika 2. Ni kipindi cha kwanza ambacho kimeakisi vitu vingi sana katika eneo la mbele la Simba, namna ambavyo wanajituma, namna ambavyo Simba wamerisk ama wamejitia hatarini kusogea juu zaidi na kusubiria mpira ya counter ambayo itakuwa inapigwa na Ahly waweze kwenda kuizuia. Kwa hiyo nina kuelewa unachokizungumza kuhusiana na eneo la mbele la Simba, lakini mwalimu Benchikha hana namna ama hana chaguo lingine zaidi ya hawa, isipokuwa labda ajaribu pia kujikaba na mbele kwa kuingiza hao wachezaji ambao waliokuwepo katika eneo la kushambulia. Labda uniambie kwa sababu ya kile ambacho alikionyesha mchezaji kama Luis kwenye mchezo uliopita, risk zaidi kwamba kuongeza mchezaji mwingine katika eneo la kushambulia. Yes, unaweza kumzungumzia Onana, lakini kama vile Onana alionekana kuwa hayupo imara zaidi katika hali ya fiziki. Inawezekana mchezo kaja akawa amebadilika, lakini ni moja ya eneo ambalo linamfanya Simba kuwa na kipindi kigumu sana kwenye huu mchezo, kwa sababu lake la kushambulia ndio eneo ambalo limeigharimu timu mpaka sasa hivi. Na wasemavyo wengi ni kwamba timu ya safu nzuri ya kushambulia itakufanya ushinde mchezo. Sasa kwenye hayo mazingira Simba anatengeneza nafasi nyingi, lakini matumizi ya hizo nafasi ndio imekuwa changamoto ambayo ya dhahiri kwamba ukatili umekosekana katika eneo la mwisho la Simba.
Imekuwa changamoto. Dakika hizi 45 za kwanza Simba imefanikiwa kupiga pasi 258 na Ahly amepiga pasi 242. Sasa pasi ambazo zimekuwa na uhakika zaidi, Simba amepiga 213 wakati Ahly amepiga 197. Takwimu zinambeba zaidi Simba kwenye huu mchezo dakika 45 za kwanza. Tutegemee kitu gani dakika 45 kipindi cha pili mambo yatakavyokwenda kuwa?
Kubwa ni matumizi ya nafasi ambazo watapata. Manake siku zote ili mpira ubadilike, manake lazima mpira uende kambani, na ndio hasa utabadili scoreboard ya matokeo. Na hapa anatakiwa sapatikane mtu ambaye ana uwezo ama anajua kuweka mpira kambani ama mpira wavuni, na ajue nafasi ilipo na akae kwenye nafasi kwa wakati sahihi. Manake unaweza kukaa kwenye nafasi lakini sio kwa wakati sahihi. Kwa hiyo lazima akae katika nafasi kwa wakati sahihi, maanake wana watu ambao wana uwezo wa kutengeneza. Kwa mfano Simba wana Clatous Chota Chama, na kuna muda Saido amekuwa anafanya kazi kama hiyo kwamba ni aina ya kiungo ambaye ni ana unyumbulifu, ana ubunifu, lakini ana uthubutu na anaweza kufanya ama kupiga pasi ya mwisho. Amefanya hivyo zaidi ya mara mbili mara tatu. Hata ile iliyotokea on target ambayo alipata Simba ni pasi ambayo alianzisha Chama, baadaye kwenye box akapiga kipa kokoa beki yule, baadaye kaenda akapiga tena cross kama vipass cutbacks ambayo kapigwa kipa akazuia. Kwa hiyo ukiangalia mashambulizi mengi ambayo anafanya wana watu wa kutengeneza hizo nafasi au viungo Chama, lakini na Saido Ntibazonkiza. Pengine kwa mwalimu kama alivyofanya mechi ya kwanza kwamba alianza na false number 9 ambaye ni Saido Ntibazonkiza, lakini kipindi cha pili akaingia pa Omar Jobe mechi ya kwanza ile. Kwa hiyo mechi ile inawezekana ana washambuliaji wawili kule nje.
Sawa.
Pengine akikaa akiangalia madhaifu kwa sehemu gani, akiingia akafanyia kazi, maana yake akiingia kama Fred Michael ama pa Omar Jobe awe na ukatili katika eneo la mwisho, maana yake nafasi zinatengenezwa na hao viungo Chama na kina Saido Ntibazonkiza.
Sawa, basi tujiandae sasa kuelekea tena uwanjani kwa ajili ya dakika 45 za kipindi cha pili. Tusikilize nini kinakwenda kutokea mechi hii kati ya Ahly dhidi ya Simba, mechi ya mkondo wa pili ama mechi ya marudiano robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika inachezwa kule Misri. Mpaka sasa hakuna bao, bao ni lile moja tu ambalo lilipatikana kwenye mechi ya kwanza, na aggregate inaonekana kwamba Ahly wanaongoza namna hiyo, lakini mechi hii hakuna bao mpaka hivi sasa. Hii ni UFM, bado uko nayo Akiwa anaendelea kukurushia matangazo moja kwa moja mpaka kieleweke katika mechi hizi za michuano ya CAF.
La mbele, kwa sababu afadhali ya hawa wanaoanza kuliko wale wawili ambao wapo na nafasi zao katika eneo la mtu yule mmoja wa mwisho ambaye Simba kwenye system ya kucheza labda ya 4-2-3-1 amekuwa akimtegemea kama mshambuliaji wa mwisho. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ubora, ukatili katika eneo la mwisho ndio kitu ambacho kimekuwa kinakosekana kwa hawa wachezaji, kwa sababu mpaka sasa hivi Saido amepata nafasi ameshindwa kutumia, Kibu amepata nafasi ameshindwa kutumia tena. Afadhali leo ni bora zaidi kuliko ya mechi iliyopita, kwa sababu Simba angalau wanakuwa na mtu zaidi ya mmoja kwenye box, lakini hata nafasi zilizotengenezwa leo kipindi cha kwanza tu zishafika ama mashuti yashafika 7, on target ishafika 2. Ni kipindi cha kwanza ambacho kimeakisi vitu vingi sana katika eneo la mbele la Simba, namna ambavyo wanajituma, namna ambavyo Simba wamerisk ama wamejitia hatarini kusogea juu zaidi na kusubiria mpira ya counter ambayo itakuwa inapigwa na Ahly waweze kwenda kuizuia. Kwa hiyo ninakuelewa unachokizungumza kuhusiana na eneo la mbele la Simba, lakini mwalimu Benchikha hana namna ama hana chaguo lingine zaidi ya hawa, isipokuwa labda ajaribu pia kujikaba na mbele kwa kuingiza hao wachezaji ambao waliokuwepo katika eneo la kushambulia. Labda uniambie kwa sababu ya kile ambacho alikionyesha mchezaji kama Luis kwenye mchezo uliopita, risk zaidi kwamba kuongeza mchezaji mwingine katika eneo la kushambulia. Yes, unaweza kumzungumzia Onana, lakini kama vile Onana alionekana kuwa hayupo imara zaidi katika hali ya fiziki, inawezekana mchezo kaja akawa amebadilika, lakini ni moja ya eneo ambalo linamfanya Simba kuwa na kipindi kigumu sana kwenye huu mchezo, kwa sababu lake la kushambulia ndio eneo ambalo limeigharimu timu mpaka sasa hivi, na wasemavyo wengi ni kwamba timu ya safu nzuri ya kushambulia itakufanya ushinde mchezo. Sasa kwenye hayo mazingira Simba anatengeneza nafasi nyingi, lakini matumizi ya hizo nafasi ndio imekuwa changamoto ambayo ya dhahiri kwamba ukatili umekosekana katika eneo la mwisho la Simba.
Imekuwa changamoto. Dakika hizi 45 za kwanza Simba imefanikiwa kupiga pasi 258 na Ahly amepiga pasi 242. Sasa pasi ambazo zimekuwa na uhakika zaidi, Simba amepiga 213 wakati Ahly amepiga 197. Takwimu zinambeba zaidi Simba kwenye huu mchezo dakika 45 za kwanza. Tutegemee kitu gani dakika 45 kipindi cha pili mambo yatakavyokwenda kuwa?
Kubwa ni matumizi ya nafasi ambazo watapata. Manake siku zote ili mpira ubadilike, manake lazima mpira uende kambani, na ndio hasa utabadili scoreboard ya matokeo. Na hapa anatakiwa sapatikane mtu ambaye ana uwezo ama anajua kuweka mpira kambani ama mpira wavuni, na ajue nafasi ilipo na akae kwenye nafasi kwa wakati sahihi. Manake unaweza kukaa kwenye nafasi lakini sio kwa wakati sahihi. Kwa hiyo lazima akae katika nafasi kwa wakati sahihi, maanake wana watu ambao wana uwezo wa kutengeneza. Kwa mfano Simba wana Clatous Chota Chama, na kuna muda Saido amekuwa anafanya kazi kama hiyo kwamba ni aina ya kiungo ambaye ni ana unyumbulifu, ana ubunifu, lakini ana uthubutu na anaweza kufanya ama kupiga pasi ya mwisho. Amefanya hivyo zaidi ya mara mbili mara tatu. Hata ile iliyotokea on target ambayo alipata Simba ni pasi ambayo alianzisha Chama, baadaye kwenye box akapiga kipa kokoa beki yule, baadaye kaenda akapiga tena cross kama vipass cutbacks ambayo kapigwa kipa akazuia. Kwa hiyo ukiangalia mashambulizi mengi ambayo anafanya, wana watu wa kutengeneza hizo nafasi au viungo Chama, lakini na Saido Ntibazonkiza. Pengine kwa mwalimu kama alivyofanya mechi ya kwanza kwamba alianza na false number 9 ambaye ni Saido Ntibazonkiza, lakini kipindi cha pili akaingia pa Omar Jobe mechi ya kwanza ile. Kwa hiyo mechi ile inawezekana ana washambuliaji wawili kule nje.
Sawa.
Pengine akikaa akiangalia madhaifu kwa sehemu gani, akiingia akafanyia kazi, maana yake akiingia kama Fred Michael ama pa Omar Jobe awe na ukatili katika eneo la mwisho, maana yake nafasi zinatengenezwa na hao viungo Chama na kina Saido Ntibazonkiza.
Sawa, basi tujiandae sasa kuelekea tena uwanjani kwa ajili ya dakika 45 za kipindi cha pili. Tusikilize nini kinakwenda kutokea mechi hii kati ya Ahly dhidi ya Simba, mechi ya mkondo wa pili ama mechi ya marudiano robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika.